Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Naomba mimi ni Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Tunatoa mwongozo kwa haraka sana kwa sababu tumepata taarifa kwamba kuna baadhi ya watu ambao hawana hofu ya Mungu, wanachukua namba za watu kwenye makundi alafu wanawaunga kwenye makundi yasiyofaa. Kwa hiyo tunatoa mwongozo wa kusaidia mtu kuweka simu yake ikawa salama. Nitaelezea hatua kwa hatua. Usishangae mambo yanayotokea kwa sababu hizi ni siku za mwisho. Haya mambo yatatokea. Usishangae, tuwaombee wakombolewe, tuwaombee wapate moyo wa kutubu, tuwaombee kama ni wanadamu, kwa sababu tunajua kati yetu kuna wengine ni nusu wanadamu, nusu sio watu tena. Kwa hiyo tuendelee tu na kazi ya Mungu. Ukifungua WhatsApp yako, kuna vidoti vitatu upande wa kulia kabisa. Viguse hivyo vidoti vitatu. Chini kabisa kuna neno linasema settings. Liguse hilo. Halafu ingia kwenye kitu kinaitwa privacy. Nadhani ni limeandikwa ni la pili, yani kuanzia juu jina, alafu kuna account, alafu privacy. Ukigusa hiyo unaweza kubadilisha hiyo last seen and online. Nani akuone kwamba upo mtandaoni. Mwanzo kabisa inasema everyone, kila mtu. Pili ni my contacts, watu ambao umesave simu zao tu. Tatu ni my contact except. Kuna baadhi ya watu wao kwenye una simu zao umesave lakini usingependa wajue online kwa sababu zako mwenyewe. Option ya mwisho ni nobody, yani hakuna mtu ambaye utataka aone. Haya. Hiyo ni who can see my last seen, yani nani anaweza kaona mara ya mwisho ulipokuwa mtandaoni. Inayofuata ni hapo chini inasema who can see when I am online, nani anaweza kukuona ukiwa mtandaoni. Kuna chaguo la kwanza ni kila mmoja, la pili ni sawasawa na ulivyochagua hapo juu. Twende kipengele kinachofuata, photo profile, profile photo, yani si picha yako nani aione, unaingia unachagua. About, kuhusu wewe uchague ni nani. Halafu my status, yani nani aone unachoandika pale kwenye status yako. Kinachofuata ni read receipts, yani ukifunga hiyo hutaweza kutuma wala kupokea confirmation kwamba mtu kaona kwenye group, kwenye magroup kutuma message kwamba inahusiana na kutuma message. Anasema ukifunga, if turned off you won't send or receive read receipts, yani hutapata confirmation kwamba message zako zimesomwa au zijasomwa. Kwa hiyo kama ungependa kujua message zako zimesomwa au zijasomwa, uiwashe hii, yani uiguse, itabadilika rangi, utajua sio kijivu, itakuwa ni rangi ya kuonesha kwamba iko wazi. Haya, twende chini mpaka kwenye kitu kinaitwa groups. Hapa ndicho ambacho tumetengeneza huu ujumbe kusaidia watu. Inauliza pale juu, kigusa hiyo groups, who can add me to group, yani nani anaweza kuniunga kwenye makundi. Chaguo la kwanza ni everyone. Aidha ukichagua hiyo ina maana kila mtu anaweza kakuunga, mtu yoyote yule anaweza kakuunga kwenye magroup bila ruhusa yako. Hakikisha hiyo haijachaguliwa. Pili, my contacts. Yani hawa ni watu ambao umesave namba zao. Kama unataka kila mtu yoyote yule ambaye umesave namba yake akuunge kwenye group lolote bila idhini yako, basi ndio utachagua hiyo. Lakini ya mwisho na ya tatu inasema my contacts except, yani watu nilio save namba zao isipokuwa. Unaweza ukachagua namba moja yapo ya mtu yoyote ambaye unajua mnaheshimiana, hata kuunga kwenye grupu inabidi uchague namba angalau moja ili hii iwe active. Chagua namba ya mtu mmoja ambaye, au namba yako ya pili ya simu. Chagua namba fulani ambayo unajua huyu mtu hawezi kuniunga kwenye makundi bila ruhusa yangu. Ukishamaliza hapo, kwa kiwango fulani itakuwa umesaidia sana kuzuia watu wasikuunge kwenye haya makundi bila ruhusa yako. Tena ninarudia, kama wewe uko kundi la Jesus Reigns Restoration Ministry, ninaomba nilete ujumbe kutoka kwa mtumishi wa Mungu Elder Casmian E. Sims. Amesema hivi: Kama uko kundi la hili, ambapo hili kundi ni la hiari, ndicho maana linki yake tunaweka linki ya mapokezi ili mtu aje tumuone kama anataka kweli kuungwa. Kundi ni kwa ajili ya kufundisha neno la Mungu, kufundisha watu kutunza utakatifu kwa kadri ambavyo Mungu anatupa neema. Na watumishi wa Mungu wote walioko humo na wenye kundi wengi wote walioko humo nia yao ni hiyo. Sasa mtu kama yuko mle kwa nia nyingine kupeleka watu kwenye makundi ambayo wanaweka vitu ambavyo sio vya Mungu kabisa, vitu vya michafu, anasema tafadhali wewe jitoe tu mwenyewe kwa amani. Jitoe mwenyewe kwa amani kama unaona hilo kundi halikubariki. Vinginevyo sisi tutasema na Bwana Yesu. Tutasema na Bwana Yesu, yeye ataingilia kati. Na Bwana Yesu akiingilia kati, kwa kweli utaelewa kuna umuhimu wa kutubu. Kwa sababu hatuko tayari watu ambao wako ndani ya kundi letu namba zao zichukuliwe zipelekwe kwenye makundi yasiyofaa. Hatuko hapa kwa ajili hiyo. Tumeitiwa watu wachache tu, na hao wachache tunajitahidi sana tuwafikishe ambako Mungu anataka tuwafikishe. Bwana Yesu akubariki sana. Na endelea hii ujumbe huu unaweza ukashare pia na mtu yoyote ambaye yuko WhatsApp. Watu wengi sasa hawajui, kwa sababu WhatsApp mpaka ujue jinsi ya kuweka WhatsApp yako vizuri. Watu wengi wanahitaji kuweka WhatsApp zao ziwe salama ili wasijikute adui amewachafua kwa kifupi. Na huyo anayefanya hayo kwa kweli tunamwombea Mungu aseme naye aone umuhimu wa kutubu na kuacha, kwa sababu unaenda kinyume na watu wa Mungu na kazi ya Mungu. Matokeo yake huwa sio mazuri. Bwana Yesu akubariki. Tunaendelea kukuombea wewe unayesikiliza ujumbe huu, ujumbe zetu zozote zile. Bwana akubariki na akuhudumie sawa na mapenzi yake. Tena mimi ni Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Share na watu wengine, ujumbe huu utawasaidia. Asante.